Sema wakati huu ni vigumu sana kusema kitu gani ilitokea, ilikuwa grenade ya aina gani na motive ilikuwa nini. Sasa tukishapata hayo yote ndio nita brief nyinyi nyote.
Tunasema pole pole kwa wale ambao wamepata hasara na wale ambao wamepata majeraha. Tunajua hiki ni kitendo cha wajambazi, wale ambao wanataka kutisha watu wetu na kutia hofu kwa watu wetu, wale ambao walivamia nchi yetu ambayo tumefukuza, ndio sasa wanaanza vitendo hivi vya ujambazi kujaribu kutisha wananchi wetu. Ningependa kuambia wananchi wote ya kwamba serikali itafanya chochote yote ambayo inawezekana kuhakikisha ya kwamba wale ambao wamehusika wamepatikana, wameshikwa. Pili, vile vile tutaweka vifaa vya kisasa kama zile cameras ambayo itamulika wale ambao wanahusika na vitendo kama haya kila mahali ambayo wako. Ile mradi utaanza mara moja, lakini mimi ningependa kuambia watu wetu ya kwamba wasitishwe, maanake hiyo ndio maadui wanataka, ati Wakenya wawe na hofu ili kuwe na hali ya kutokuwa na imani katika nchi yetu. Lakini ningependa kuambia Wakenya ati vikosi vyetu vya usalama, askari wote, hata vikosi vya kijeshi wako macho, na hawa wote ambao wanahusika watatafuta mpaka wapatikane, hata kama wameingia katika shimo la mchwa. Kwa hivyo tunawaambia siku zao zinahesabika, tunawajua, tutawasaka, tutawapata, tutawaadhibu. Lakini muhimu zaidi ya kwamba sisi tutafaulu kama taifa. Wakati huu ndio wakati wa Kenya wote kusimama pamoja, Wakenya kushikane pamoja, tusilaumiane sisi wenyewe, tujue maadui wetu ni nani, tukabiliane na maadui kama taifa moja, na hakika tukishikana pamoja tutafaulu kama Wakenya.
Siwezi nikajua kama ni terrorist attack. Wale ambao wanafanya uchunguzi, watu wa security ambao wanafanya uchunguzi, wache watekeleze juhudi yao, wamalize uchunguzi, alafu watatueleza kwamba ni nini ambacho wametambua kama kile ambacho kimesababisha tabu hii.
Sasa hii kamera ni nani wewe? Wewe songesha kamera nyuma. Wewe songesha kamera yako nyuma.
Na kwa wakati huu sisi tunasema tuwapatie nafasi wafanye uchunguzi wao, na tunasema pole kwa wale ambao wameumia kutoka na kisa hiki.
Na unaambia Wakenya nini?
Kwa mambo ya security sio mchezo, ni lazima sisi wote tuzingatie mambo ya security. Pahali pote tunafanyia biashara, pahali tunakaa, ni lazima tujue nani anaingia na ni nani anatoka. Ni lazima pia sisi kama wananchi tujue wakati tunakaa na nani karibu na sisi, ili tusiwe tunapata labda watu ambao watatusumbua mara kwa mara.
Kama kuna blast nyuma.
Asante.